Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Kumkaribisha shekhe wetu, kijana wetu ambaye hahitaji kutolewa taarifa sana, lakini maadamu nimepewa jukumu, na mkaribisha ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, namwambia ya marhaba katika mji huu wa Tanga kwa mara nyingine, sio katika msikiti tu, pia kama uliokaribishwa na mimi nakurudisha Tanga hii, utupe ulicho nacho, na Allah akufanyie pesi na akulinde na hasadi na za mahasidi. Na kama aya uliyosoma, Allah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, Allah kuwafikishe kwa hilo. Tafadhal mashkuran maajuran. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ile vipi haifanyi kazi au hii? Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ndio ilete hapa. Ilete. Haifiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, ahbab rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tukiwa ndani ya Masjidul Khair, tukiwa ndani ya Masjidul Khairi hapa maeneo ya mabanda ya Papa ndani ya jiji la Tanga, na leo ndio muhadhara wetu wa mwisho, bimaana kesho insha Arrahman alladhi allama alquran tunatarajia kurejea jijini Dar es Salaam, jiji la gharama. Namwomba Allah jalla fi ulah Asijalie leo kuwa mwisho wetu katika maisha yetu, tuseme amin. Na pia asijalie kuwa mwisho wetu wa kuzuru jiji la Tanga, tuseme amin. Ndugu zangu Waislamu, wakati niko njiani nikiwa na vijana katika gari, nilikuwa nawaambia sijui nikazungumze nini, nikawa nahangaika nitafute walau aya moja ipate kuwa ufunguo katika muhadhara wetu wa leo, kwa sababu tangia asubuhi tulikuwa katika pirika za ufunguzi wa majengo mapya ya Darul Hadith maeneo ya Neema. Baada ya hapo majira ya saa 9 ndio tunarejea, saa 10 tulikuwa kijiweni barabara ya 16. Tukatoka hapo tukaenda katika maeneo ya maonesho ya akina mama, bidhaa mbalimbali, ambapo mheshimiwa mkuu wa mkoa aliniomba nifike, na ni kweli alitusubiria muda mwingi, tukafika, tukakagua, tumejionea mengi, akina mama wajasiriamali mbalimbali wakiwa wanaonyesha biashara zao na kuziuza. Hakika tumependa sana. Kwa hivyo, kutokana na ratiba namna ilivyokuwa ngumu, hatukuweza kupata fursa ya kuandaa chochote, lakini nasema wama tawfiqi illa billah. Natarajia Allah aniwafikishe juu ya haya nitakayoyasema, tuseme amin. Mada yetu au mada yangu nitachukua aya moja katika Suratul Baqara, aya ambayo ni maarufu kabisa kabisa, aya nambari takriban 180 na kitu, ni aya nambari 186, Suratul Baqara aya nambari 186, ambapo automatically mada yetu inasema, muhadhara wetu anwani yake inasema, hili ndilo jambo pekee ambalo Allah hakutaka mtu wakati baina yake na mja wake. Jambo pekee ambalo Allah hakutaka na hataki na hatotaka mtu wakati. Nikisema mtu wakati, mmenielewa eh? Lugha nyepesi ya kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama na watu wake hawaishi lawama. Wanasema ni jambo pekee ambalo Allah hataki refa, jambo pekee ambalo Allah hataki urefa ndani yake, jambo pekee ambalo Allah hakutaka mtu wakati baina yake na baina ya mja wake. Ndani ya Qur'ani tukufu, maswali yaliyoelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mengi, lakini yale ambayo yamekuja kwa sigha ya yasalunaka, yasaluka, takriban ni maswali 13 yaliyokuja katika mfumo wakikuuliza, wanakuuliza.
Allah subhanahu wa ta'ala maswali yote yaliyoelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mambo mbalimbali aliyopata kuulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah majibu yake alikuwa akimpa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili apate kuwajibu waliomuuliza direct. Ina maana majibu ni ya Allah, lakini ameyapitisha kupitia nani? Kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano, Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yasalunaka anil mahid, watakuuliza, wanakuuliza juu ya akina mama wanapokuwa katika hedhi, waendewe wasiendewe, waguswe wasiguswe. Kisha jibu anatoa mwenyewe, anamwambia jibu hivi: yasalunaka anil mahid qul huwa adha, wanakuuliza juu ya akina mama wanapokuwa katika hedhi, waguswe wasiguswe, waendewe wasiendewe. Qul, sema, wajibu, waambie, huwa adha, msiwaendee, kuna madhara ndani yake mkiwaingilia wakiwa katika hedhi, tapata madhara, magonjwa, maradhi, kwa sababu yeye mwenyewe yumo ndani ya ugonjwa. Utaenda tena utaona wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, na wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo. Qul, sema, qul, wajibu, qul, waambie, hiya mawaqitu linnasi walhajj, miezi miandamo Allah kayaweka, kaziweka, kaiweka kwa ajili ya watu wapate kujua kalenda zao, nyakati zao, na wapate kujua kipindi cha hija. Qul, ziko nyingi sana. Nyingine katika Suratu Taha Allah anasema wayasalunaka anil jibal, na wanakuuliza kuhusiana na milima. Faqul yansifuha rabbi nasfa. Utasikia qul, wajibu, sema, waambie, au faqul, wajibu, waambie, sema. Maswali kadhaa yaliyoelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah alikuwa akitoa majibu, ama atasema qul au faqul, sema, wajibu kadhaa. Ziko nyingi. Mfano, yasaluka nnasu ani saa, watakuuliza watu kuhusiana na saa ya Kiyama. Kiyama lini? Qul innama ilmuha inda rabbi. Qul, sema, qul, waambie, qul, wajibu, elimu yake iko kwa Mola wangu, mie sijui kiyama ni lini. Maswali kama haya yamekuja chungu nzima, takriban mara 13 ndani ya Qur'ani nzima. Waislamu kwa pamoja na mimi? Lakini jambo pekee ambalo Allah anamwambia Muhammad, watakapokuuliza Juu ya hili? Hakusema sema, hakusema wajibu, hakusema waambie. Hilo kalichukua mwenyewe, ni lake hilo. Jibu linatoka direct kutoka kwake yeye, jibu linatoka direct kutoka kwake yeye, jibu linatoka kwake live bila ya chenga. Ni jambo gani pekee ambalo Allah anakataa kuwepo mtu wakati baina yake na baina ya mja wake? 186 Suratul Baqara. Sikiza Muislamu, Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni. Swali hilo pia imekuja katika sigha, sio yasalunaka wa yasalunaka, haikuja, imekuja wa idha. Shekhe letu Shekhe Ali Zuberi, walimu hawa mabingwa katika masuala ya lugha na ala zake, wanajua wa idha, idha ni nini kazi yake. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mie. Hakusema qul, sema, wajibu, waambie hivi. Hakusema faqul, sema, waambie, wajibu hivi. Hakusema. Ndio jambo pekee ambalo jibu lake linatoka direct kutoka kwake. Hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna hadha al-amra la yuridu wasita bainahu wa baina abdi. Ni jambo ambalo likijulisha kitu linajulisha kuwa ni jambo ambalo Allah hataki kuwapo mtu wakati baina yake na baina ya mja wake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mie, niko karibu na wao kiasi gani? Niko mbali na wao kiasi gani? Hakusema waambie niko karibu nao kikweli kweli, wajibu waambie niko karibu nao sana, wasiwe na wasiwasi. Hakusema, kaingilia mwenyewe kati, anajibu. Hataki hata mtume wake Muhammad, hataki hata mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe mtu wa kati katika hilo, awe refa katika hilo, au awe wasita katika hilo. Akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na pindi ambapo waja wangu watakapokuuliza kuhusiana na mimi, je, niko karibu nao kiasi gani au niko mbali nao kiasi gani? Fa inni qarib, basi hakika yangu mimi niko karibu mno na wao. Kuna pahala umesikia basi sema, Waislamu nanielewa. Kuna sehemu umesikia akisema basi waambie niko karibu. Umesikia habari hiyo? Moja kwa moja anajibu mwenyewe, anasema fa inni qaribun, hakika yangu mimi niko karibu mno na wao. Jambo gani ambalo ndio jambo pekee Allah subhanahu wa ta'ala hataki, hakutaka, hatotaka kuwepo na refa kati yake na kati ya mja wake, mtu wa kati kati yake na kati ya mja wake, ni jambo la dua, jambo la kuomba. Akasema ujibu da'wata da'i idha da'an.
Allah anajibu mwenyewe tu, anaporomosha majibu mwenyewe tu. Jibu la kwanza, na watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mie, fa inni qaribun, najibu direct, sitaki urefa, sitaki mtu wa kati. Fa inni qaribun, hakika yangu mie niko karibu mno na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu, ninaitikia dua ya muombaji pindi atakaponiomba. Hebu angalia sigha ya haya maneno, angalia structure ya haya maneno. Ujibu da'wata da'i idha da'an, sikashakuwa dai, sikashaomba. Yani maana yake ninaitikia ombi la mwenye kuomba pindi anaponiomba. Wakasema maulamaa, maana yake idha daani bikulli qalbin hadir, atakaponiomba serious, kwa moyo ulio hadhir, kwa moyo wa dhati akaniomba, mimi niko karibu na naitikia ombi la mwenye kuniomba pindi atakaponiomba kwa khushu', kwa unyenyekevu, kwa kujipendekeza kwangu, kwa kufanya ilhah, anarudia anarudia, machozi yanamtoka, ananibembeleza, anajiangusha kwangu, ananiomba kwa moyo ulio hadhir. Ndio ikaja katika athar, siku moja Nabii Isa alayhi salam alimwona mtu kanyanyua mikono mbinguni anaomba, mdogo acheza, akaambia wewe, hii dua hata kichwa chako haivuki. Vipi Nabii Isa? Asema moyo wako unafikiria mbuzi wako. Jamaa anafikiria mbuzi wake, huko anaomba, haiko serious. Tuko wangapi kama hao sisi? Unanyanyua mkono kidogo unafikiria hivi. Ukisimamishwa mbele ya waziri tu unakuwa serious na heshima na adabu zote. Uko mbele ya Mola wako, unamuomba Mola wako, hauko serious, hauna khushu', hauna khudu', hauna tadhallul, haujinyenyekezi na kujidhalilisha kwake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mie, basi hakika yangu mimi niko karibu mno na wao, ninajibu dua ya yule anayeniomba, dua ya yule anayeomba pindi atakaponiomba. Kisha akaweka masharti mawili ya kupokea kwa dua, akasema falyastajibu li walyu'minu bi, basi na waniitikie katika yangu, waniitikie katika maagizo yangu, waniitikie katika maagizo yangu, maamrisho yangu, yale niliyowaamrisha nikawaagiza wayatekeleze. Waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, huenda wakifanya hivyo wakawa ni wenye kuongoka. Waislamu tuko pamoja. Imekuja athari ambayo ameitaja al-Imamu al-Baghawi, al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari, al-Imamu Abu Hatim na wengi katika mufassirun wamesema aya hii sababu ya kushuka kwake ni mtu mmoja katika mabedui, rajulun a'rabiyun sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtu mmoja katika mabedui alimkabili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajiyah am ba'idun fanunadiyah? Mtume wa Allah, tuambie basi, tuhabarishe basi, tuelimishe basi, Mola wetu yuko karibu mno na sisi, ili tukimwomba tumnong'oneze, au yuko mbali na sisi, tukimwomba tupaaze sauti, tumwite kwa sauti kubwa.
Sakata nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza. Ndipo ikashuka aya wa idha saalaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mie, fa inni qarib, hakika yangu mie niko karibu mno na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu ninaitikia dua ya yule mwenye kuomba pindi atakaponiomba. Ingawa ulamau hadithi baadhi yao wanaitia udhaifu hadithi hii. Tu pamoja Waislamu wasema hadithi ni dhaifu, na ulamau hadithi pia wanakubali kutumia hadithi dhaifu kwa masharti. Sharti la kwanza ikiwa ni katika min babi targhibi wa tarhib, kama hivi, na kufanyeni raghba, kumwelekea Mola wenu na kumlilia, na mujue yuko karibu na nyie kikweli kweli, na amejikomiti ndani ya Qur'ani ya kuwa nitawaitikia pindi mtakaponiomba. Lakini wakasema sharti lingine ni kuambia umma hadithi hii, maulama wa hadithi wameitia kidogo doa na dosari kimapokezi. Waislamu kwa pamoja na nini? Waislamu, dua ni ibada. Adduau ibada fala yajuzu sarfuha ay hadhihi alibada lighairi llah. Dua ni ibada, haifai ibada hii kuielekeza kwa asiyekuwa Allah. Nani anastahiki kuombwa? Nani Waislamu? Allah jalla fi ulah. Ushahidi kwamba dua ni ibada, kuna hadithi imekuja inasema duau huwa alibada, dua ni ibada. Ikaja nyingine inasema duau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Watu wa hadithi pia wana utata na hadithi hii. Hii iliyosema ni ubongo wa ibada, lakini iliyosema dua ni ibada kabisa, bila shaka hawana wasiwasi na hadithi hiyo. Ushahidi, hadithi iliyosema dua huwa al-ibada, dua ni ibada, hii imewafikiana na aya ya Qur'ani iliyokuja katika suratu Ghafir aya nambari 60. Sikiza Allah anasemaje, aya maarufu kabisa. Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni, kana kwamba anatubembeleza tumwombe. Niombeni, astajib lakum, nitawaitikia. Anajicommit, niombeni nitawaitikia. Kisha akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale waliotakabbar wanaleta jeuri, hawana haja na ibada yangu hii, wanajiona wamejitosheleza juu ya ibada yangu, ibadati, ibada yangu. Kwani mwanzo wa aya imeanza niabudini au niombeni? Imesemaje? Niombeni. Waqala rabbukum ud'uni, hakusema ubuduni, hakusema amesema Mola wenu ubuduni, niabudini, hakusema, akasema ud'uni. Maana nini? Niombeni. Sasa ushahidi kuonyesha dua ni ibada, aya hiyo hiyo mwishoni anasema innal ladhina yastakbiruna an duai au ibadati, ibadati, hakika wale waliotakabbar wakajitosheleza wakajifanya hawana haja na ibada yangu. Ibada gani? Ibada hapa inakusudiwa nini Waislamu?
Changamkeni Waislamu, au unaongea Kiswahili cha Kizaramo hamuelewi, nikipiga kijibu hapo nakijua ujue. Anasema ni dua, ibada hapa inakusudiwa dua. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale waliojitosheleza wakatakabbar, wanajifanya hawana shida na hii ibada yangu. Ipi? Ya kuniomba. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa Jahannam ili hali wamedhalilika. Nini maana yake? Maana yake wasiotaka kuniomba wakajifanya hawana shida, wakajifanya wamejitosheleza, hawana tatizo lolote, hawana haja kumsumbua Mungu kumwomba mambo yangu supa. Anasema hawa nitawaingiza katika moto wa Jahannam ili hali wamedhalilika. Waislamu tuko pamoja? Angalieni tofauti baina ya Allah, undhuru ila alfarq baina alkhaliq walmakhluq. Tazameni tofauti baina ya muumba na kiumbe, tofauti ni kubwa. Baunun shasi, tofauti ni kubwa, hatuwezi kabisa Allah kumfananisha au kumkompea na mja wake kabisa. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Lakini nakupeni tu mfano ili kucheza na akili za kawaida. Mshairi anasema, sikiza mshairi anasemaje? Mshairi anasema la tasalanna bunayya adama hajatan, usimwombe mwanadamu haja yoyote, shida yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, na badala yake muombe yule ambaye milango yake haina kizuizi. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Allah hukasirika, Allah hughadhibika ukiacha kumwomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, lakini mwanadamu pindi anapoombwa ndipo anafurahi, anachukia, anachukia. Yani Allah furaha yake umuombe. Na Bwana Mtume anasema idha saaltum llaha fasaluhu lkathira, mkimwomba Allah muombeni vingi. Lugha nyepesi ya kwetu TMK wanaume, Temeke ni mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, ukituzingua tunakupiga mateke. Tuna msemo wetu wa Temeke, nikwambia tunasemaga vipi? Usione noma kumwomba Allah. Kila siku naomba moja moja. Sasa mimi na mambo kibao, mambo 10, nataka gari, nataka nyumba, nataka sijui mtoto, nataka sijui hela. Si yote hii. Shekhe wangu ukidauti hawezi kukupa, unaweza kukufuru. Tena mwambie ya Rabb, mimi nahitaji kweli kweli, nataka vingi, na hakuna anayetoa vingi ila wewe. Nipe gari. Haramu kuomba gari? Haramu. Nipe usafiri. Si Mtume akasema arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza azawjatu saliha, mke mwema. Jambo la pili waljaru salih, jirani mwema. Jambo la tatu walmaskanu alwasi', nyumba yenye wasaa, sio kiwanja square mita 100 umemaliza pa kuweka mguu hakuna. Nyumba yenye wasaa, yenye nafasi. Jambo la nne walmarkabu lhani, kipando kizuri. Vijana leo ukifumania pesa, cha kwanza unakimbilia nini? Kama una mke unafanyaje? Unaoa. Kama una nyumba ufumania hela ya maana milioni 500, bilioni, unafanyaje?
Si unajenga? Unatembea kwa ngoko, una bilioni, Allah akakufungulia bilioni umepata, unatembea na ngoko, unakuuliza si unanunua gari, usafiri. Mtume alikusha yasema hayo kwamba furaha ya dunia ni mambo manne: mke mwema, jirani mwema, nyumba yenye nafasi na kipando kizuri. Tena akasema hani kizuri, sio gari kimeo, nzuri. Tuelewane Waislamu eh? Muomba ya Rabbi nipe gari, sio haramu. Ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe nyumba. Ya Rabbi, hakuna anayeweza kutoa vyote ila wewe, na mtume wako kasema mkimwomba Allah muombeni vingi, msimonee aibu, msimonee noma. Vijana, mmeelewa? Ndugu zangu, Allah anafurahi sana akiombwa, na ndio maana katika Suratu Ghafir aya nambari 60 anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaoleta jeuri wakatakabbar kutokana na ibada yangu hii ya dua, kuniomba hawataki, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam ili hali wamedhalilika. Kitendo cha kugoma kumwomba Allah, kazi yako kwenda kwa waganga, kazi yako kwenda si kwa nani, nisaidie mambo yangu mabaya, moja haikai, mbili haikai, nimefungwa, kuna mkono mweusi, chochote nachofanya hakifanyiki, babu Tawile, babu nimekuja nisaidie. Unamwacha Mola wako, imekula kwako. Hakuna anayeweza kutoa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Abdullah ibn Abbas, anamwambia ya ghulam, ewe kijana, ewe mtoto, inni uallimuka kalimat, mimi nataka nikufundishe maneno yaliyokwenda shule. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Nini maana yake? Chunga maamrisho yake, chunga makatazo yake, fata maamrisho yake, acha kufanya makatazo yake. Ukifanya hivyo atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah, hifadhi mipaka yake, maamrisho yake, jiepushe na makatazo yake, mridhishe, usimghadhibishe. Ukifanya hivyo daima utamuona yuko upande wako. Idha saalta, pindi utakapoomba, fasalillah, muombe Allah. Wa idha staanta, na pindi utakapoomba msaada, fasta'in billah, mtake msaada Allah. Ulama tauhidi wanasema alisti'ana nauani, isti'ana kuomba msaada ziko aina mbili. Yafaa kumwomba mwanadamu msaada? Haifai. Yafaa. Si tumeambiwa taawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na uchamungu. Mwanadamu yafaa kumwomba juu ya jambo ambalo liko ndani ya uwezo wake. Ndugu yangu, nimepoteza nauli kwangu mbali, nisaidie 500 nipande daladala, sio dhambi. Tumeona Waislamu. Lakini isti'ana ya pili ni haramu kumwomba mwanadamu chochote ambacho kiko nje ya uwezo wake. Unapiga magoti kwa mganga wa kienyeji, sina kazi, nimekuja nataka kazi. Yeye mwenyewe hana kazi, anasubiri mpunga wako, pesa zako, si ndio jamani? Ameketi pale, bwana wewe mwenyewe si kafanye kazi. Na siku hizi mnaambiwa kuna majini wanaleta pesa, si ndio? Kama majini wana uwezo wa kumletea mtu utajiri, waganga wa kienyeji wote wangeacha uganga. Kina Makata, Makatani, Yabari, Subiani, si Maimuna, si nani, wangetumwa jamaa kishaingiza kwenye akaunti mamilioni ya pesa, ananawa, hakuna anataka shida, si ndio jamani? Mganga jigangi wanawatoka kimataifa. Mbona waganga wa hospitali wanajiganga?
Wewe mbona unashinda kujiganga? Haya, umefika pale, ushawahi kumwona mganga akiagiza mchicha, kisamvu? Jamani, si protini hizo? Si ndio chakula bora kabisa? Mboga mboga, ushawahi kusikia? Haya, wakiagiza wanaagiza nini? Kuku, mbuzi,
Maji ya maiti,
maji ya maiti. Hiyo sasa wanafanyia nazi, mchele. Sasa mimi nakuuliza, mara yako ya mwisho ukamtafuta kondoo wako ukachinja, familia yako ifurahi, wiki nzima mnatafuna nyama ya kondoo, mara yako ya mwisho lini? Mara yako ya mwisho Allah akakujalia ukazifumania kidogo, ukanunua mbuzi, sema naye na hamu ya kula mbuzi, mimi na mke wangu watoto wangu, unachinja unahifadhi kwenye freezer, wiki nzima unatafuna nyama ya mbuzi. Mara yako ngapi ni lini? Mara yako ya mwisho ilikuwa ni lini? Ah, shekhe, maisha haya mimi nakula mbuzi bwana. Lakini mbona mganga akikuagiza unampelekea? Unapata wapi hizo pesa za kumpelekea? Tumeona Waislamu, utakapoomba muombe Allah, na utakapotaka msaada mtake msaada Allah jalla fi ula. Qur'ani tukufu ndugu zangu inathibitisha anayemuomba kinyume cha Allah huyu amekwisha kufuru. Nimesemaje? Nataka nisikie sauti yenu, nahisi kidogo mmepoa. Nimesemaje? Narudia, Qur'ani tukufu inathibitisha anayemuomba kinyume cha Allah huyo amekufuru. Nimesemaje? Kwa nini anakufuru? Kwa sababu hilo jambo sio lake. Unapompelekea mwanadamu kitu ambacho si cha kwake, haki isiyokuwa ya kwake, unamnyang'anya Allah haki yake, unampa mwanadamu mwenzako. Umekufuru hujakufuru? Umekufuru. Shekhe, tupe dalili. Hayo ni maneno yako, tusitaki maneno. Tena mwishoni mwa Suratul Mu'minun, sikiza Allah anasemaje, aya maarufu kabisa. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih, na yoyote atakayemwomba Mungu mwingine pamoja na Allah hatokuwa na hoja siku ya Kiyama ya kujitetea juu ya kumshirikisha Mola wake katika kumwomba yeye na mwingine. Fa innama hisabuhu inda rabbih, na hakika si vinginevyo hesabu yake siku hiyo ipo kwa Mola wake mlezi. Mola wake atampandisha kizimbani katika mahakama yake na kumhesabia na kumuuliza na kumhukumu, kwa nini hukuniomba peke yangu, umenishirikisha kuniomba na viumbe wenzako. Kisha aya ikamaliza, innahu la yuflihu lkafirun, hakika yake hawatofaulu wale waliokufuru. Wepi? Wale wanaomuomba Allah pamoja na mwingine, yani wanamshirikisha Allah, wanamkompea na mwingine, hawa wamekufuru? Hawajakufuru? Wamekufuru. Hivi ndugu yangu, yani kama hutaki kumwomba aliyekuumba, una akili sawa sawa? Alafu unaomba kitu ambacho hakina uwezo wa kukusaidia. Mwenye msaada unamjua yule, hahitaji pesa, hahitaji umlipe dua za malipo. Baada kwa kisomo hapa, kwa kuwa wewe una dhaifu hali kidogo, kisomo hapa bila jiwe haifanyiki. Jiwe mwenyewe 100,000. Ukimwona shekhe yeyote Anataka kukufanyia kisomo, sijui dua, alafu anakwambia malipo yake ni kadhaa wa kadhaa. Huyo ni shekhe feki, na dua hiyo haipo, kwa sababu huyu Allah mwenyewe tunayemwomba angetuchaji, tuna uwezo wa kumpa kiasi gani? Na asli ya dua kila mtu ajiombee mwenyewe. Waislamu mnanielewa? Hata ruqya ya kisheria, unaumwa, unasikia hivi, unahisi usiku unaweweseka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha qul huwa Allahu ahad, usidharau, sura kubwa. Qul a'udhu birabbil falaq, usidharau, sura nzito, inaondoa husna, inakukinga. Qul a'udhu birabbin nas, sura nzito, inaondoa husna, inakukinga. Suratul Fatiha, Mtume anamwambia Abu Sa'id al-Khudri, wama adraka annaha ruqya, umejuaje kama Suratul Fatiha ni tiba? Ayatul Kursi, Bibi Aisha asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikaa katika tandiko lake usiku, anataka kulala, anakusanya viganja vyake viwili hivi, anasoma qul huwa Allahu ahad mara tatu. Kila akimaliza walam yakun lahu kufuwan ahad, anapuliza mara ya pili, anapuliza mara tatu, kisha kama anapaka mafuta lotion kuanzia kichwani, mwilini kote anapaka, anasoma qul a'udhu birabbil falaq hivyo hivyo mara tatu, anapuliza qul a'udhu birabbin nas, anajipuliza, anajipaka. Unadhani hiyo si kinga? Unadhani hiyo sio dawa? Unadhani Allah hatakuondolea maradhi ulionayo? Unajisomea Qur'an na kujipuliza mwenyewe. Shekhe, mie hata alif be sijui, sijabahatika kusoma. Tufanyeje shekhe? Tunasema kwa dharura sasa, nenda mashekhe wa kufanyia ruqya, hakuna tatizo, ila weka mzigo hapa, kumuona dokta kwa 50,000 kama Muhimbili ni kosa. Mfanyie dua, kama anao sadaka yake akakupa, hamna tatizo, lakini kwanza weka mpunga kwanza hapo, hiyo ni shida. Waislamu tuko pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Na yule mwenye kumwomba pamoja na Allah Mungu mwingine hatokuwa na hoja wala burhani siku ya Kiyama. Kwa kitendo hicho hatopata utetezi wa kujitetea. Hesabu yake iko kwa Allah, hakika yake hawatofaulu wale waliokufuru. Kina nani wanaomwomba Allah pamoja na Mungu mwingine? Kina nani wanaowaomba miungu wengine, viumbe wenzao kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala? Hao wamekufuru. Ni aya ya Qur'ani mwishoni mwa suratu Al-Mu'minun. Nihitimishe kwa aya kama mbili hadi tatu, afu niwachie mashekhe waliokuwepo, kwa sababu leo ni siku ya kuagana rasmi, na ningeomba Sheikh Ahmad hapa atoe ruksa mashekhe waliotoa kalima wawili watatu. Tuna shekhe letu Sheikh Ali bin Zubair, mwana wa chuoni mkubwa huyu, mwalimu wetu, mzazi wetu. Mara ya kwanza alipokuja Tanga mwaka jana, amejishusha kuwa na mimi kijana wake, mwanafunzi wake, anaambatana na mimi kila sehemu. Nimejisikia fahari sana, nimejisikia nilikuwa na nguzo kubwa iko pamoja na mimi, pamoja na mashehe wengine. Na safari hii pia leo anajua mimi naondoka, akasema hapana, naenda kumuunga mkono kijana wangu. Mashehe tungeungana mkono hivi tungefika mbali sana. Hakuna chochote nachoongea mie Sheikh Ali Zuberi asikijue, bali akikaa hapa anaona kabisa hapa kuna udhaifu na hapa kuna aya kaacha, kuna hadithi kaacha, kuna vitu wao wanajua kuliko sie. Lakini anapokaa hapa, maana yake anajenga taswira, anakupa ujiamini, anaonyesha yuko pamoja na wewe. Ni ngumu sana kukuta shekhe unaongea mashekhe wenzio wakawa kusikiliza. Nakumbuka siku moja Sheikh Ali Zuberi, uqsimu billah, Allah ni shahidi, Kuna mashekhe wawili niliwaunga katika broadcast yangu kwenye simu. Kwa vijana wangu wakitengeneza short clip za dawa, zile dawa zangu nazisambaza kwa watu mbalimbali. Sasa mashekhe wawili tu niliwaunga katika broadcast, sitaki kuwataja majina. Mara ya kwanza nikifyatua natuma na wao wanapata ile dawa. Mara ya pili kila mmoja amenifuata inbox kwa namna yake na kunipiga kwa namna yake. Wa kwanza akaniandikia message ya Kiarabu, mal hadaf min hadhihi rasail, lengo lako nini kutumia video zako? Wa pili kaniambia nikushauri jambo, utaonekana unajionyesha, show off. Shehe anakasirika mimi nitumie clip yangu ya dawa, shekhe mwenzangu. Na mie sikuwa na tabia hiyo kuwaingiza ingiza mashehe katika broadcast na wao niwatumie hao wawili, sijui ilikuwaje nikawa add. Allah akataka kunionyesha jambo. Basi wa kwanza nikamjibu Kiarabu, lengo una wanafunzi wako, una magrupu mbalimbali, sambaza dawa, huenda kafaidika mtu. Maana nataka kujua wewe ndio kunifundisha mimi, ndio maana yake, sio? Mwingine akaniambia show off. Nikamwambia bwana, samahani sana mashekhe, sisi ya ulamau ya milha albalad man lilmilhi idha almilhu fasad. Mashekhe wana wachuoni, nyiwe ndio chumvi ya mji. Moja ya kazi kubwa ya chumvi ina protect nyama isiharibike, samaki isiharibike, chochote kikitiwa chumvi kitaharibika haraka. Sasa nyinyi maulamaa, mashekhe, ndio chumvi yetu sisi watu wote. Nyinyi ni sababu ya sisi kutoharibika kwa dawa na elimu mnayotupa. Hivi chumvi yenyewe ikiharibika, kipi kitakacho waprotect watu? Kipi kitakachofanya vitu visioze, watu wasioze? Nikajifunza jambo kubwa sana. Lakini shekhe letu Sheikh Ali Zuberi, Sheikh Saidi Omar, Dr. Salim Qahtani na mashekhe wengine wote wako na mimi wallahi, kiasi ambacho nafsi yangu inaniambia na madeni makubwa sana kwa mashekhe hawa. Nina muda mrefu sijakanyaga Tanga, karibia miaka 10 huko nyuma. Baada ya miaka 10 nimekuja mwaka jana na mwaka huu, lakini wao wamenifanya niipende Tanga kama nilivyokuwa nikiipenda zamani. Si kwamba nimeichukia, mambo ni mengi, shughuli ni nyingi, kughafilika ni kwingi, lakini wamenifanya niwapende zaidi watu wa Tanga. Kwa hiyo nihitimishe na aya hii, aya kama mbili, alafu nimwombe imamu wetu Sheikh Ahmad awape nafasi mashehe zetu, walau watoe salamu, walau watoe wasia kwa Waislamu wa Tanga. Aya ambayo ningelipenda kuhitimisha nayo ni katika Suratu Fatir. Allah subhanahu wa ta'ala amejifakharisha, amejigamba, amejisifia, amejikweza, ametamba kweli kweli, ameonyesha umwamba wake. Akasema, dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk, huyo ndiyo Mola wenu mlezi mwenye ufalme. Innal ladhina tad'una min dunihi la yamlikuna min qitmir, huyo ndiye Mola wenu mlezi mwenye ufalme, na wale mnaowaomba kinyume chake hawana uwezo wa kumiliki hata uzi wa kokwa la tende.
Dar es Salaam tunasema ni pangu pakavu tia mchuzi. Wanawachuoni wa usuli wanasema faqidu shay'i la yu'ti, asiye nacho hana uwezo wa kutoa. Hao mnaoomba kinyume chake ni asiye nacho, mnajisumbua tu, mnawapigia gitaa mbuzi hawasikii. Kisha akasema
Tad'uhum la yasma'u du'aakum,
na mkiwaomba hawana uwezo wa kusikia maombi yenu wala dua zenu, mnawapigia mbuzi gitaa. Tazama sasa hapo alipotamba akaosha uungu na ufalme, akasema
walau sami'u mastajabu lakum,
na lau wakiwasikia, lau wakiwasikia hawana uwezo wa kuwajibu. Ni Suratu Fatir, ni aya nambari takriban aya nambari 114. Akasema
In tad'uhum la yasma'u du'aakum,
na mkiwaomba hawana uwezo wa kusikia dua zenu, mnajisumbua tu bure tu, mnatwanga maji kwenye kinu, mnampigia mbuzi gitaa. Kisha akasema
walau sami'u mastajabu lakum,
na lau tuchukulie wakawasikia hawana uwezo wa kuwajibu.
Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum,
na siku ya Kiyama watawapinga na kukanusha shirki mliokuwa mkiwafanyia. Na aya hii inathibitisha kumwomba kinyume cha Allah ni shirki ya wazi kabisa. Na katika Suratul Mu'minun kumwomba kinyume cha Allah ni ukafiri.
In tad'uuhum la yasma'u du'aakum,
mkiwaomba hawana uwezo wa kusikia dua zenu. Walau sami'u, na lau tuchukulie wakawasikia, Allah kawapa masikio wakasikia mnaowaomba, mizimu sijui nini sijui nini, wakawasikia mnaomba mnalia,
mastajabu lakum, hawana uwezo wa kuitikia.
Kubwa kuliko
wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum,
na siku ya Kiyama watawakanusha, watawakana, watawaruka futi 222. Ya Rabbi, simo sikumwambia niombe mimi.
Wala yunabbiuka mithlu khabir.
Aya ya mwisho katika Suratu Namli, Allah anasema
amman yujibu al-muttarra idha daa,
hivi ni nani wa kumjibu mwenye shida? Ni nani wa kumjibu mwenye shida, mwenye mabalaa, mwenye misukosuko?
Idha daa, pindi anapomwomba,
wayakshifu suu, na akamwondolea dhiki, akamwondolea stress, akamwondolea mabalaa, akamwondolea shida zote. Ni nani kama si Allah?
Wayajalukum khulafaa al-ard ailahun ma'a Allah,
hivi kuna Mungu mwingine pamoja na Allah? Allah anatuuliza, mujibu nyinyi Waislamu wa Tanga,
Ailahun ma'a Allah,
Kuna Mungu mwingine pamoja na Allah?
Law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata,
lau ulimwengu ungekuwa na waungu wengine isipokuwa Allah, ulimwengu ungeliharibika.
Ikaja tena, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wa la'ala ba'dhuhum ala ba'd. Lau ulimwengu ungelikuwa una miungu mingi kinyume cha Allah, kila mungu angeondoka na kile alichokiumba, na kila mungu angetaka awe mkubwa zaidi kuliko mwingine. Mivutano mwisho ingelikuwa mafahari wawili sasa, wapelekea nini? Majani kukanyagwa na wale wanyama wadogo wadogo kuuawa kwa sababu ya kukanyagwa na hao mafahari wawili. Waislamu wa kuomba ni Allah peke yake, na Allah jambo pekee ambalo anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, jibu lake usilitoe wewe na litoa mie. Jambo pekee ambalo hakutaka mtu wakati baina yake na baina ya mja wake ni swala zima la dua na maombi. Ukiomba muombe Allah peke yake, usipitie kwa mtu mwingine. Allah hahitaji katibu, si upitie kwa katibu wake. Allah hana katibu, upitie kwake afikishe maombi. Allah hana sekretari, upitie kwake amfikishie maombi. Allah hana msaidizi, umfikishie, umpelekee maombi ayafikishe kwake. Anakwambia wewe wangu niombe na kusikia popote pale ulipo. Sasa kwa nini unapata tabu bwana, mpaka upitie huku huku, ujiulize, utoe magharama kwa wanadamu wenzio, ukakufuru bure, ukafanya shirki bure? Turudi kwa Allah, tumwombe Allah kwa dhati, tushikamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, na yule atakayeshikamana na Allah ukweli wa kushikamana, huyo ndiye aliyeongozwa katika njia iliyonyoka. Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Allah tusaidie, utuonyeshe haki kuwa ni haki na utujalie tuweze kuifuata, na tujalie tuweze kuiona batil kuwa ni batil na tusaidie tuweze kuiepuka. Allah usitujalie tukawa miongoni mwa wanaokushirikisha. Allah usitujalie tukawa miongoni mwa wanaokuomba wewe pamoja na miungu mingine midogo midogo. Ya Rabbi tujalie tukikuomba tukuombe peke yako. Ya Rabbi tunakuomba utuitikie maombi yetu na dua zetu. Ya Rabbi tuna matatizo mengi, tuna shida nyingi, tutatulie shida zetu. Hakuna wa kutoa ila wewe. Unajua yaliyomo ndani ya vifua vyetu na mioyo yetu. Mpe kila mmoja wetu anachokitaka. Ya Rabbi wafurahishe Waislamu wa Tanga, wape kila wanachokitaka, waepushe na wasioyataka. Ya Rabbi waitikie haraka dua zao. Ya Rabbi hakuna kama wewe, waonyeshe juu ya uungu wako na ukubwa wako. Chochote cha kheri wanachokuomba ya Rabbi wape, wafungulie milango ya kheri. Ya Rabbi wafungulie milango ya baraka. Ya Rabbi wafungulie milango ya riziki. Ya Rabbi wafungulie milango ya siha na afya njema. Tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Ya Rabbi kama ulivyotukutanisha kwa ajili yako katika msikiti huu Masjidul Khair, akhira tukutanishe katika pepo al-Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khaira Sheikh Nuruddin Kishki, Allah akulipe kila la kheri, akujalie malipo yaliyokuwa makubwa kabisa kwa hiki ulichotangulizia kwetu sisi. Wallahi furaha yangu ni kubwa sana katika siku ya leo kwa katika hadhira hii kwa kile ambacho amekutanguliza kwetu sisi Sheikh Nuruddin Kishki, na hasa ya kwamba jambo hili alikuwepo kwenye timetable yake. Mimi Sheikh Nuruddin Kishki nimemjua takriban miaka 14 iliyopita, na ni mtu ambaye kwa hakika kwa hapa Tanga, mtu ambaye alikuwa na haki naye zaidi ni mimi. Nilimtamani mara ya kwanza nilisikia amekuja Tanga, nilikuwa nje ya nchi. Mara ya pili akaja kwa Sheikh Saidi, nilikuwa nje ya nchi. Lakini mara hii alipokuja nikaamua kumfanyia surprise. Alipopangia timetable ya hapa, mimi sikutaka kuambia Sheikh Saidi wala kumshtua Sheikh Nuruddin kwamba anakuja hapa kwetu sisi. Siku alipokuja ndio tumeonana, akaniambia nimefanyia surprise Sheikh Ahmad.
Lakini hili nilitaka kwamba aje na nikafurahi kuja kwake, lakini yeye pia nashukuru kwa kututhamini msikiti huu kwamba pamoja na kwamba hakuwa na timetable ya huu muhadhara, lakini akatupa siku hii. Sheikh, Allah akulipe. Najua ile timetable yake hii bwana ilivyokuwa ngumu sana, lakini akaamua kutupa hili. Sasa Sheikh Nuruddin Kishki, pamoja na yote haya, hapa ni nyumbani kwako bwana. Siku umekuwa na hamu ya hutuba, siku umeamua kuja kufanya muhadhara, siku umepewa stress huko, siku umeamua, karibu sana Sheikh. Hapa ni kwako, ni kwako kabisa, karibu sana tena. Lakini pia nawashukuru mashekhe ambao wameamua kupiga hatua zao na kuvunja muda wao kuamua kuja hapa, akiwemo Sheikh Ali ibn Zubairi. Sheikh Ali ibn Zubairi ni shekhe mkubwa sana hapa, ratiba yake naye pia ni ngumu, akaamua kupiga hatua akaja hapa. Lakini pia Sheikh Said Umar, na yeye ana shukrani zake hasa kwa yeye kuamua kumleta mgeni wake hapa pia, kabla ya sisi kumwambia akaomba mlete hapa. Sheikh, Allah akulipe kila la kheri na akufanyie wepesi katika mambo yako. Na mashekhe wengine kina Dr. Kahtan, kuna kina Sheikh Haruna Rasi wamepiga hatua za kuja hapa, kuna kina Sheikh Mbano Malau, Sheikh Durdini, na mashekhe wengi sana hapa leo. Kuna digrii nyingi za jamia zimezunguka hapa. Kwa hiyo leo hii shekhe akiwazungumzisha mashekhe, akiwazungumzisha wafanyabiashara, akiwazungumzisha hapa watu wa sokoni wote wako hapa. Kwa hivyo pia nao mashekhe Allah awalipe kwa hatua zenu. Lakini pia waumini wa msikiti huu ambao mmeamua kuja kwa wingi kiasi hiki, hili ni jambo la kuonyesha kuthamini yale ambayo tumewatangazia, pamoja na kwamba muda wenyewe ulikuwa ni mchache, hapakuwa na matangazo, lakini mkaamua kuitikia kwa uitikiaji huu mlioitikia. Tuwashukuru sana na tuomba siku nyingine mtakapoitwa kwenye jambo mtuitikie kama hivi au zaidi ya hivi. Lakini pia kwa mashehe risala maalumu, tukiwaomba mashehe mjimtoe mihadhara kwa fatwa hii aliyofanya shekhe, basi msikae nyuma daktari, mtuitikie na mje mzuhishe hizi nyoyo zote zataka kusikia maneno kutoka kwenu, na nyinyi mmebeba risala na risala hii itakiwa ifikie hawa. Kwa hivyo tukija tukiwaomba, basi muwe muendeleze haya. Na ombi la Sheikh Nuruddin ya kwamba tuwape mashehe watoe kalima kidogo katika huu muda mchache uliobaki, hatuwezi kurudisha nyuma. Tukianza Sheikh Ali bin Zubairi atupe alichokuwa nacho katika hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli mimi sina ziada ya hii mada aliyoizungumza, isipokuwa nina kitu kimoja tunaambia watu wa Tanga, punguzeni vyungu vya makafara ambavyo vyakaa kwenye maungano ya barabara, ni ushirikina ule. Na maana huu mji huu watu huenda ugangani mno. Basi hilo jengine, bwana ndugu yangu, kijana wangu Nuruddin, sisi tumekuja hapa tunakusapoti na tunakupenda kwa ajili ya Allah. Mimi hapa hukuweza kuniona mpaka kwenye kufungua siku naingia na mimi nasafiri, maana nimekuwa kama ni amiri mu'minin wa kusafiri kwa sababu ya majukumu. Kuna majukumu yetu, majukumu ya kitaifa, hasa nikiwa mimi ni kaimu wa BASUTA, Baraza Kuu la Wanasuna Tanzania, ndo mwenyekiti wao. Kwa hiyo ilibidi lazima niondoke. Halafu wakati huo nimeacha semina ya maimamu Pongwe. Sasa leo kwa kuja kwako mashehe wote hakuna, lakini mimi nimekava nafasi. Najua Sheikh Saidi hakuona raha ndugu yangu, halafu shemeji yangu huyu pia huyu, ushasikia aitwa Said Omar Suleiman, ha? Na anaye mtoto wake anaitwa Omar ambaye amemtaja baba yake, ambaye mimi ni mjomba wake, kwa sababu huyo aliyezaa naye Omar na mimi ni watoto shangazi kwa mjomba. Babu yako ambaye babangu mimi huyo hapo Tawilul Umr, ndio ukisikia Ali Zuberi ndio mzee Zuberi. Nimemwambia angalia jinsi tunavyokupenda, na alhamdulillah ameitikia mwito. Naambia wenda wapi? Ah, sijui kuna darasa la nani. Naambia Sheikh Roboto hayupo leo, nataka ukamsapoti mjukuu wako vile mkikaa upande huu na yeye akae, na mimi niko upande huu kuliani kwako na yeye yuko kushotoni kwako. Kwa hiyo nafikiri na yeye anakubariki wewe kwamba wacha tumsapoti. Kaja ni Muammar juzi karibuni amefiwa na mdogo wake ana miaka 96 na ampita pengine karibu miaka kadhaa, ushasikia bwana, lakini bado Bado yuko ngangari, nasema na mimi bado ni mtoto, maji naita mma kwa sababu si baba yupo. Mmeshasikia baba yupo, alafu unaambia we mzee, nasema mzee ni huyu babangu, huyu ndio babangu, mwangalie vizuri kama hujamuona. Na amekuja hapa ana support sisi, tunasema Kiingereza do it now, na endelea kuja hapa Tanga, na sisi tuna haki ya kupokea wewe, sio kutuambia mwingine vipi, mbona umempokea nani Sheikh Nuruddin Kishki, kwa nini usikupokee wewe ikiwa tupokea watu wengine? Kwa hiyo karibu Tanga sana kisha sana, iwe miraran wa tikrara. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akutilie baraka kwa mji huu na Allah atukubalie dua zetu na atusamee madhambi yetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khaira Sheikh. Sasa tupate neno dogo kutoka kwa Daktari Sheikh Salim Kahtani, kisha Sheikh Said atufungie hadhara yetu hii. Sheikh, tafadhali.
Zungumza. Sisi lazima tumpokee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam ajma'in, amma ba'd. Nikiwa nimefunikwa na nuru mbili, nuru ya Sheikh Saidi hapa, shekhe wangu, na shekhe wangu mlezi Sheikh Ali bin Zubair, pamoja na mwalimu wangu kipenzi changu Sheikh Nurdin Kishki na wengineo ambao walikuwa katika msikiti huu. Kiukweli sijui nizungumze nini, lakini kuna kitu ambacho napenda nikiashirie watu wa Tanga. Shekhe amezungumza mengi, lakini amesema kwamba alikaa Tanga miaka karibu 10 afanya ziara mikoani mbalimbali, lakini ziara yake ya mwaka jana imeleta athari nzuri sana. Yaani mpaka mimi nimekaa kwenye mahfali ile ya leo ya kufungua majengo ya mahdi yetu Darul Hadithi Salafia kule Nema, kiukweli nimeona tuna haja kubwa ya kumfanya arudi Tanga mara kwa mara. Wallahi tuna haja kubwa sana. Wazee zamani, akija mwanachuoni wakiona athari yake, basi wanasema qaidu, fungeni, siondoke, fungeni arudi, qaidu. Na walikuwa wana vitu mbalimbali vya kumfunga. Mimi naogopa kuvizungumza sije nikafika ambao usimwalike dawe bwana, wana Wizara ya Mambo ya Ndani kaleta shida. Lakini wanawazuoni wanafungwa mojawapo kutafutiwa mabanati wazuri wakaozeshwa. Qaidu, fungeni. Wakati mwingine usione ziara imekuja bure bure. Kweli Shekhe Nurdin Kishki ana mapenzi na Tanga, pamoja kuna munafisati, lakini najua kwamba mapenzi ya Tanga anayo, na ndio maana akiingia hata sisi tuwavunja shughuli zote, ili mradi kwamba tufanye kwamba kuna watu wanakupenda. Naombeni watu wa jiji la Tanga pamoja na mashehe, maimamu, fanyeni shekhe kwa uchache basi kila mwaka asikose ziara, sababu ziara ya mwaka jana imezaa matunda makubwa. Kuna mimi sitaki mimi niyakariri, lakini imezaa matunda makubwa kila sehemu niliyofika ameacha athari nzuri. Naam, marra wa hadha al-athar. Jazakumullahu khairan.
Barakallahu fikum, jazakallahu khaira Sheikh. Natutumai inshallah msikiti huu pia utapata matunda makubwa sana kwa ziara hii ya Sheikh Nuruddin Kishki inshallah. Mashekhe wengine jamani, hatukuwadharau, wako mashekhe wengi sana, lakini kama mnavyoona wakati umetutupa mkono.
Msione kama tumewadharau, hasha wakala. Siku nyingine nafasi bado zipo, tutawakaribisha mseme mliokuwa nayo katika haya. Sasa shekhe ambaye atatuhitimishia jambo letu, kabla hapo ni ushukuru uongozi kwanza kutupa hii fursa ya kuweza kuyafanya haya, sababu lau angaligoma pia tusingeweza kuyafanya haya. Kwa hivyo Allah awalipe pia wale wenye kusimamia msikiti huu kwa kutupa fursa hii. Sheikh atakayetuhitimishia jambo letu ni Sheikh Said ambaye yeye ndio mwenye mgeni wake. Sasa shekhe, na pia Sheikh bwana darasa tafsiri pia Jumapili hapa. Kwa Sheikh Said hapa ni mwenyeji, kwa hivyo pia ana haki ya kuufunga hili ambalo limenaiwa. Sheikh, tafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Mimi sina chochote katika hotuba iliyotangulia wala taaliki za wenzangu zilizotangulia. Mimi nina mambo matatu. La kwanza ni kumshukuru Sheikh Kishki kwa ombi langu haswa, kwa sababu mwanzo nilitaka aje atoe hotuba hapa Ijumaa, alafu ghafla ikabadilishwa juu kwa juu, lakini nikamlilia kilio, nikamwambia bana, wewe utanitafutia matatizo makubwa na Sheikh Umar ni bana ambaye ndio kiongozi wa huu msikiti, akaniambia bana, nitakuweka shonde mpaka kiama, au Sheikh Kishki aje hapa. Nikamwambia shekhe, basi kama nafasi hakuna, naomba hii alasiri ukatoe kalima tu, alafu tuende zetu kwenye muhadhara. Alhamdulillah, akakubali, akaja akazungumza hapa na alhamdulillah akaongeza, yani ile swala mimi sikumwambia yeye, akasema basi mimi nitakuja kama muhadhara. Baada ya kutoka, shekhe ananiambia shonde letu limeondoka. Wallahi nasema haya nikiwa na msikiti, si kwamba labda na juhudi. Lakini la pili, nilikuwa na ombi langu shekhe, na ni ombi kubwa la watu wa Tanga. Mwaka jana nilizungumza katika msikiti wa Mus'ab kule Dar es Salaam, kuna zile ndoa 100. Nilitaraji mwaka huu utatuletea 10, usilete zote 100, lakini 10. Kuna makapela wengi hapa nao wanataka angalau Tanga kama kweli una mapenzi nayo basi na si utuonyeshe hiyo. Mimi nilisema 10 tu. Ili shekhe usiliache bwana, tufanyie maarifa. Shekhe akasema 30, lakini naona kama ni 10 uzilete nazo, kama ni hapa, kama ni tangamano, wewe utasema wapi? Mkwakwani tuna uwezo wa kupata ni viwanja vyetu vyote hivyo, watu makapera tu waweze kuwakabidhi watu wanao wakaishi kama wanavyofanya kule. Tutafurahi sana ikiwa Allah atakupa taufiki juu ya hili. Kuna wengine wanataka mashindano ya Qur'an, lakini mimi niko kwenye hili hapa ndio muhimu. Qur'ani mashindano ikiwezekana kuyaleta khairi, haikuwezekana lakini tutaka hili la wake. La mwisho katika hotuba ya shekhe ikazungumzia masala ya dua, na nadhani ni kiongezeo cha kalima yake ya juzi. Alizungumza juzi, kama ambao hawakuwepo, alizungumzia dua ya Nabii Yunus, dua ya Nabii Yunus aliyoiomba katika hali ngumu, hali aliyokuwa nayo Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Hakuna mganga yoyote duniani wala mwanasayansi yoyote duniani angeweza kusaidia kumuokoa. Ilikuwa hakuna njia. Hata kungekuwa na nyambizi hizo za wataalamu zingekwenda hizo koraksi sijui nini, zisingewezekana. Alimezwa katika tumbo la samaki, nani angemweza? Alikuwa amekwisha. Lakini kilichomtoa pale ni dua tu, hakuna kitu kingine. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu. Wenyewe watu wa lugha wanaweza kusema fa kijifefe kina vurugu nyingi hiki. Fastajabna lahu, papo hapo akaitia, papo hapo tukamuitikia.
Haina wasita hiyo.
Fastajabna lahu wanajainahu min algham wakadhalika nunji lmuminin, namna kama hivi tulivyomuokoa. Unasema si nabii wa Mungu bwana wewe. Wakadhalika nunji lmuminin.
Muumini mwingine yoyote ambaye atashikwa na jambo zito akamuomba Mungu, basi sisi tutamuokoa. Sasa wataka nini tena? Nafikiri muhadhara umesheheni kila kitu. Ni wewe ukwenda kwa mganga, ukaenda kwa witch doctor, wajibabaisha bure, wajitatiza, hawana chochote wala ufanikiwi, ni itikadi tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, innal ladhina tad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishai'in illa kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi. Yani Mwenyezi Mungu afananisha yule anakwenda kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni sawa na mtu anayetia mikono au viganja kwenye maji ili afike mdomoni, yani alafu viganja kavifunua, maji atafika? Uweze kufanikiwa. Jamani, nisilete muhadhara mwingine. Jazakumullahu khaira. Shekhe, tunakushukuru kwa hili na vile vile tunashukuru uongozi kutupa fursa hii, na shekhe, ushapewa fursa msikiti huu wakati wowote. Ni wewe kusema shekhe, leo nataka nkija, nataka msikiti huu na huu na huu, basi huu hauna matatizo tena, ni wewe tu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunasema sio kutoa muhadhara hapa ni kumalizia zile shukrani zetu. Shukrani hizi yazidi juu ya mle mle. La kwanza tumshukuru Sheikh Kishki kwa surprise aliyotufanyia, lakini pili pia shekhe zetu nao hawa walikutana na mambo mengi na mbio mbio nyingi, lakini wamekuja nao kuunga mkono Sheikh Kishki pia ni kutunga mkono sisi ndugu zao na nyinyi maamuma zetu ambao kwamba mmetoka sehemu mbalimbali, na wale maamuma wa hapa tulivyotangazia kutokea ile siku ya kwanza tulikuwa na shauku ya kujiunga pamoja na shekhe huyu, na leo tumebaki pamoja mpaka saa hizi kwa ajili ya kumuunga mkono yeye pamoja na dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na pia Shekhe, nikupe taarifa kwamba hadhara hii ni ya wanaume na wanawake. Tuna bustani kule, tuliwaalika na wao pia kwamba tuna mgeni sisi maarufu Sheikh Kishki atatutembelea hapa, na kina mama muhudhurie, na wao wamestafidi vizuri, wako kule. Allah nao pia awalipe kila la heri. Pia tutakuomba Shekhe utuombee dua, tuombee dua wewe ni mgeni na watu mbalimbali hapa. Pamoja na hayo hadithi nyingi, basi tutakuja tena kwa kufunga muhadhara huu inshallah. Tuombee dua tuweze kuswali kabla ya inshallah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم يسر لنا امورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا ربنا جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وذرياتنا. استر عوراتنا وآمن روعاتنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. جملنا بالإخلاص، اللهم ارزقنا الإخلاص، وباعد بيننا وبين الرياء والسمعة كما باعدت بين المشرق والمغرب. ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا، كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.